Wanahabari, mabibi na mabwana, awali yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kukutana leo katika mkutano huu mahususi baina ya Wizara ya Kilimo na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa maana ya NGOs zinazojihusisha na shughuli za kilimo hususan katika kuwawezesha vijana na wanawake kufanya kilimo biashara. Ninawapongeza pia waandaaji wa kikao hiki muhimu, kwa namna ya kipekee shirika la Aspire Prof chini ya programu za USAID ambao wameshirikiana na timu ya Wizara ya Kilimo katika kuandaa mkutano huu muhimu. Ninawapongeza NGOs ambazo mko mbele yetu hapa, ambazo mmetenga muda wenu wa kuweza kushiriki mkutano huu. Naambiwa takriban kuna NGO 100, ni nyingi ukiangalia na scope ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawashukuru kuwepo kwenu hapa. Ndugu washiriki, lengo la mkutano huu ni kuhakikisha kuwa katika utekelezaji wa programu yetu ya Building a Better Tomorrow, Wizara ya Kilimo inashirikisha wadau wote muhimu katika utekelezaji wa programu hii ili kuondoa duplication of efforts, kuhakikisha rasilimali zinazotumika katika kuendeleza au kuwezesha vijana kushiriki katika kilimo zinatumika kwa tija na ufanisi kwa mustakabali wa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, na huo ndio uzalendo. Sababu kama nilivyosema awali, tuna NGO mbalimbali, kila mtu anafanya kwake. Kama hakuna uratibu mzuri, maana yake tutakuwa na duplication of efforts. Mtu mmoja anafanya kitu kimoja kwenye eneo moja, lakini kuwa na forum na kujua nani anafanya nini inaweza kusaidia kupunguza hii duplication of efforts. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa takwimu zilizopo, sekta ya kilimo inachangia asilimia 26 ya pato la taifa. Wakati huo zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wanategemea sekta ya kilimo. Pia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yamebainisha kuwa zaidi ya asilimia 44 ya Watanzania ni vijana na wastani wa umri wa Watanzania wote ni miaka 18 kama Prof alivyoeleza muda mchache uliopita hapa. Hivyo kwa ujumla nchi yetu ni ya vijana ambao wengi hawana ajira licha ya kuwepo kwa fursa mbalimbali kwenye sekta ya kilimo katika mnyororo wa thamani. Aidha, tija katika uzalishaji wa mazao ya nafaka na ni wastani wa tani 1.8 kwa ekari ikilinganishwa na uwezo wa kufikia tani 8 kwa ekari, ambalo sisi wote tulioko hapa tuna jukumu la kuona kwa namna moja au nyingine tunachangia kuondoa kwenye hilo, sababu ukizungumzia tani 1.8 mpaka kufikia tani 8, maana yake bado tuna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama NGOs tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufikia kwenye hilo. Ndugu washiriki, hali hii si kwamba hakuna uwekezaji uliofanyika katika sekta ya kilimo. Ninyi ni mashahidi. Kwa mfano, Tanzania ina NGOs zaidi ya 4,000 zinazojishughulisha na sekta ya kilimo, isipokuwa uwekezaji haujaweza kuratibiwa ipasavyo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo baadhi ya NGO kutotoa taarifa sahihi kuhusu shughuli wanazozifanya. Pia kumekuwepo na kurudiwarudiwa kwa jitihada mbalimbali kama nilivyosema awali, duplication of efforts. Kwa mfano, tafiti zinaonyesha kati ya NGO 10 zinazojishughulisha na kuwezesha vijana kushiriki katika sekta ya kilimo, NGO 8 zimejikita katika masuala ya uhamasishaji. Kwa hiyo unaweza ukaona tumejikita kwenye eneo gani sana wakati kuna scope kubwa ya changamoto za kilimo. Ndugu washiriki, katika utekelezaji wa programu yetu ya BBT, lengo ni kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wote muhimu zikiwemo NGOs. Hivyo ninaomba kutumia mkutano huu kujadili na kuona namna ya kuimarisha ushirikiano wa Wizara ya Kilimo na NGOs katika kutekeleza mradi huu, pia kuwawezesha vijana na wanawake kufanya kilimo biashara chini ya programu ya Building Better Tomorrow. Ndugu washiriki, Wizara imekamilisha uchambuzi wa maombi yaliyowasilishwa na vijana. Aidha, utekelezaji wa programu ya BBT utaanza na vijana 812 kwa awamu ya kwanza. Kati yao wasichana ni asilimia 23.3 na wavulana ni 530 sawa na asilimia 76. Vijana waliochaguliwa ni asilimia 4 tu ya vijana walioomba. Jumla ya vijana walioomba kushiriki kwenye programu hii walikuwa ni 20,227. Unaweza kuona ni kiasi gani vijana wanahitaji kushiriki kwenye programu za uzalishaji na kuongeza ajira, lakini tumeweza kuabsorb only 4%. Maana yake nini? Ni kwamba kwa namna moja au nyingine NGOs pia zinaweza kutusaidia kwenye kuongeza namna gani kuwa na programu za namna hii ili kuongeza ushiriki wa vijana zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona kati ya vijana walioomba 20,000 ni only 4% tumeweza kuwachukua na kupata fursa ya kushiriki kwenye programu hii. Hivyo ndugu zangu, tuna wajibu mkubwa wa kutengeneza fursa za ajira kwa vijana na NGO zina nafasi kubwa ya ushiriki kwenye hii. Ndugu washiriki, vijana waliochaguliwa watafanyiwa uatamifu katika vituo 13 vilivyochaguliwa. Tuna vituo 12 vya Na kituo kimoja cha FTC. Vituo hivyo ni Mati Tumbi Tabora, Mabondo Kigoma, tuna Maruku Kagera, tuna Ukiriguru Mwanza, tuna Tengeru Arusha, tuna Kilimanjaro Katis, lakini vile vile tuna Mati Mlingano Tanga, tuna Mati Igurusu Mbeya, Mati Inyala Mbeya, Mati Uyole Mbeya, Mati Naliendele Mtwara, Mati Katrini Morogoro, chuo cha sukari Morogoro, Mati Ilonga Morogoro, Bihawana FTC Dodoma na Bihawana FTC Dodoma. Hivyo NGOs mnakaribishwa kushirikiana na serikali katika kuwaandaa vijana kupitia vituo hivyo ambavyo nimevieleza. Ndugu washiriki, ni imani yangu katika mkutano huu mtapata fursa ya kushirikishana shughuli za vijana zinazofanywa na NGOs mbalimbali na kuweza kubainisha maeneo ya mashirikiano katika programu ya BBT na hatimaye kuwa na maazimio ya pamoja kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano na serikali katika kutengeneza ajira kwa vijana na kuimarisha maisha ya jamii yetu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, ninatamka rasmi kwa mkutano huu umefunguliwa rasmi. Asanteni sana.